Jambo gani haswa ambalo pengine labda uamuzi wa TFF ambacho wamekifanya?
Uko ndani mpaka inabidi nicheke tu.
Eh.
Upande wa Young Africans wameleta hoja ya kusema kwamba ili shauri lilishaamuliwa, wameomba litupiwe mbali, lakini kamati imesogeza tarehe mbele.
Eh.
Mlileta barua tarehe 6 ya mwezi huu wa 3 kuomba kuvunja mkataba.
Ndio
Imekuwaje kuhusiana na barua yangu aliipata?
Yanga waliipata, lakini unajua barua alioileta Feisal ilikuwa ya ombi la kuvunja mkataba, na kama nilivyowaambia nyuma, Tanzania ndio nchi pekee ambayo mchezaji hawezi kuvunja mkataba bila kuhusisha TFF. Kwa ile barua ya mwanzo Feisal alioipeleka Yanga ilikuwa procedural error upande wake, kwa sababu Tanzania TFF ina sheria yao ya kusema kwamba ni wao pekee wenye mamlaka ya kuvunja mkataba. Sasa hapo ndo kwenye ubishano. Tusubiri hiyo tarehe ilopangwa tuone kama ili shauri litatolewa maamuzi.
Uongozi wa klabu unasema kwamba ushatoa utaratibu kwamba Feisal kama anahitaji kuondoka waende mezani. Hamuoni kama sasa ni wakati wenyewe kurudi mezani na mkayamaliza bila kuja huku TFF?
Kwanza unajua kuna haki za mchezaji na haki za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani chini ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5. Sawa? Ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia. Lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajira wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Hilo sijui, hilo silijui, hilo silijui. Tunaendelea kwa maslahi mapana, kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yetu.
Baina nyinyi na Yanga.
Ili swala tutatafuta uvumbuzi, lakini iwekwe wazi kwamba mchezaji, mfanyakazi hawezi kulazimishwa kuchezea sehemu ambayo hataki, hawezi kulazimishwa kufanya kazi ambapo hataki. Wewe unatoka wapi? Bongo News. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Jembe Sport.
Wote nyie mmeajiriwa. Kesho mkisema hamtaki, hawezi kulazimishwa.
Madam, unaweza kugeuka kidogo ili tu.
Hakuna mtumwa. Hapana jamani, sasa imetosha, nimewaambia wazi, nadhani mmeelewa.
Lakini Yanga wanasema kwa nini asifate vile vipengele ambavyo walitoa kwamba akitaka kuondoka aende klabuni na wamalizane?
Bado hujanielewa. Si nimefafanua? Nimefafanua kwamba kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, si ndio? Na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Bas, sijui mmenielewa? Mmeelewa?
Lakini maongezi yako ya mwisho ulitoa kutuambia kwamba TFF ndio wenye mamlaka kuvunja mkataba na mchezaji na sio.
Kanuni,
Sasa leo kanuni hazifuatwi?
tarehe imebadilishwa. Hilo sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele.
Kesi nyingi. Kesi hii unaona ina ugumu zaidi wa kesi ambazo umewahi kusimamia.
Mwambie aingie.
Weka nguo yako
Dunia nzima wachezaji wengi kutoka.
wewe mwenyewe.
Tayari tena kamera zigeuke kwa huku.
Chini juu.
Nini so.